Mwigizaji Irene Uwoya ameendelea kushambuliwa pamoja na mashabiki zake. Hii ni baada ya maisha yake ya hivi karibuni ya kusemekana kwamba ameokoka, na wengine wakiwa wanamuita mama mchungaji, wengine wakiwa wanasema Irene Uwoya ana kanisa. Sasa Irene Uwoya anaendelea kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na lifestyle yake kuto kubadilika, lakini mambo mengine amebadilika. Kuna muda anaonekana anasoma Biblia, kuna muda anawaelimisha watu wengine, kuna muda pia anagawa Biblia. Sasa siku ya leo Irene Uwoya ameshare picha hizo hapo ambazo unaziona akiwa amevalia skini nzuri kabisa iliyomshepu mwili wake, skini nyeusi, raba nyeupe pamoja na shati. Ameshare picha hizo akiwa na watu mbalimbali. So comment ni kwamba huyo ndo mama mchungaji ama huyo ndo mtu aliyeokoka anavaa hivyo. So comment ni kama hivi hapa. Moja kati ya wadau wameandika ndo mchungaji huyu, labda wa kuzimu. Mtu mwingine akaja kuandika hivi, mchungaji anaruhusiwa kuwa na boyfriend au ndio hadi ndoa? Mtu mwingine akaandika mchungaji bado hajafuta tatuu tu. Mtu mwingine akaja kuandika mamangu alisema nikitaka kuoa nioe mtumishi. Sasa ngoja sawa sawa sawa. Mtu mwingine akaja kuandika mchungaji katika moja na mbili, afa akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika huyu ndio anamiliki kanisa au yeye ndio mchungaji? Msaada kidogo, kuna utata hapa. Mtu mwingine akaja kuandika mlisema mtumishi wa Mungu au mke wa mtumishi wa Mungu? Sawa. Mtu mwingine akaja kuandika bosi wangu vipi naona umependeza. Nafikiri anamsifia Irene Uwoya. Mtu mwingine akaja kuandika binti wa Yesu. Mtu mwingine akaja kuandika du, kweli umebadilika, anauliza swali hapo. Mtu mwingine akaja kuandika mtumishi, akaweka na emoji alafu akiwa anacheka. Kimsingi comment nyingi bado watu wanaendelea kumshambulia Irene Uwoya, na Irene Uwoya ashasema kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo atakuja kuyafanya pale ambapo Roho Mtakatifu atazungumza na yeye, ikiwemo hilo suala la kufuta tatuu. Ikitokea tu Mungu amezungumza naye, basi yeye ataifuta tatuu. Lakini sio hivyo tu, hata lifestyle yake kuna watu pia wamekuwa wakimshambulia akionekana baa akienda kula chakula, bado watu wanaendelea kumwandama, lakini yeye anasema mabadiliko yote yatatokea endapo tu Roho Mtakatifu atazungumza naye. Nini maoni yako kufuatia hili? Asante, tumechangamka. Hii ni VOT Media.